Leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na mambo manne ambayo basi moja kwa moja ukiyafahamu haya, kama wewe ni mtengeneza maudhui ya mtandaoni, utajikuta basi moja kwa moja hayo maudhui yako yatakuwa yanafanya vizuri zaidi endapo tu utagundua mambo haya manne. Umekuwa ukitazama Darasa Huru tukishare mambo mbalimbali kuhusiana na jinsi gani ya kutengeneza maudhui, ni kanuni zipi uzizingatie wakati unatengeneza maudhui. Sasa leo nakuletea haya mambo manne, ukiyafahamu yawezekana basi moja kwa moja maudhui yako yakafanya vizuri zaidi, au hiyo platform unayoitumia kwenye mitandao ya kijamii, aidha ni kwenye WhatsApp status au kwenye Instagram, Facebook, YouTube na sehemu zingine, zinawezekana zikawa zinafanya vizuri zaidi. Sasa usichokijua ni kwamba katika haya mambo manne, jambo la kwanza, asilimia 40 tu ndio zinahusisha watu kuweza kutazama video zako. Hizi asilimia 40 zinahusiana na wewe namna gani au ni mada zipi ambazo unazizungumzia kuhusiana na hayo maudhui unayotengeneza. Kwa lugha nyingine tunasema matilio au content zako, maudhui yako unayoyatoa yanachukua asilimia 40 kati ya asilimia 100 kumhakikishia huyo hadhira au mtu ambaye anakutazama kuenjoy hayo maudhui au kuendelea kukufuatilia. Kwa hiyo ni asilimia 40 tu ndizo ambavyo zitamfanya mtu aendelee kutazama au aendelee kukufuatilia kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii. Lakini asilimia 30 ni kwa jinsi gani ambavyo wewe unahusiana na watu wengine au una engage kwenye video za watu wengine, au asilimia 30 tunasema ni kwa namna gani wewe basi unaweza ukawahusisha moja kwa moja watu ambao wanakutazama. Kwa mfano mzuri, mtu umeandaa mada fulani kuhusiana na content yako, jinsi watu wanavyouliza maswali, unavyoengage kuweza kuwajibu, unavyoweka mawasiliano yako, hivyo ndivyo ambavyo utajikuta mitandao yako ya kijamii au maudhui unayoyafanya yanafanya vizuri zaidi kwa wewe tu kuengage. Sasa hivyo vyote vinahusisha asilimia 30 tu. Halafu asilimia 20 inahusiana na muonekano wa zile video ambazo unazitengeneza. Hapo tunazungumzia kuhusiana na ubora wa video, lakini pia kingine tunazungumzia kuhusiana na hata namna ambavyo wewe unawasilisha hayo maudhui. Hizo ni asilimia 20 ambazo ukizifahamu basi moja kwa moja yawezekana kabisa ukafanya vizuri zaidi. Sasa asilimia 10 zilizobakia tunasema zinatokana na mambo mengine. Yawezekana mtu kafikishiwa habari zako kuhusiana na content unazozitengeneza, basi akavutiwa na akasema hebu ngoja niingie kwenye channel ya mtu fulani ili niweze kutazama maudhui yake. Kwa hivyo haya mambo manne ukiyafahamu vizuri wakati unaandaa maudhui yako, yatakusababishia wewe kuendelea kufanya vizuri zaidi katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii na kwenye majukwaa ya mtandaoni. E bwana, hili ni darasa huru ambalo linakupa fursa ya wewe kuweza kujifunza vitu mbalimbali kwa namna tofauti tofauti. Kumbuka, kama utakuwa unahitaji jinsi gani ya kutengenezewa matangazo ya sauti, ya picha na video, unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0756723172. Hadi wakati mwingine, niseme asante sana kwa kuendelea kuwa mdau mzuri katika Darasa Huru.